Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Baba Mungu uliye mtakatifu sana, asante kwa ajili ya siku hii ya pekee. Uhimidiwe kwa ajili ya alfajiri hii ya ajabu kabisa. Siku ya ajabu uliyoifanya katika maisha yetu ni mpya, nayo ni njema sana, maana inafaa kusikia kutoka kwako. Useme nasi, uwabariki watoto wako wote, ukutane na haja za mioyo yetu, uponye magonjwa yetu, e Bwana Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Fungua, malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe.
Pigie Jehova makofi mengi kabisa. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawakaribisha wote katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote kabisa, kwa namna ambavyo mnampenda Mungu na kufika kwenye ibada ya asubuhi hii. Hebu tumshangilie Mungu makofi mengi. Dada, njoo moja kwa moja, njoo moja kwa moja, njoo. Niliahidi kanisa nitawapa ushuhuda. Kuna mtu alisimama. Njoo, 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 njoo. Una baraka zako asubuhi ya leo. Huyu ni dada yangu. Alikuwa kwenye ibada ya The Night of Glory ya mkesha wa tarehe 31. Mnaona kilo zake? Fanya fujo uone. Bwana asifiwe dada. Ninakupongeza sana. Nilikuombea. Huyu dada alisimama masaa 5 pale. Nilikuwa namuona amesimama hivi masaa 5. Sasa kwa uzito huu sikuwahi kuamini unaweza ukasimama masaa 5. Mungu akubariki dada. Hebu tumshangilie Bwana makofi mengi. Nilikuombea nikiwa hapa madhabahu, nikamwambia Mungu, kama hautambariki yule dada mwaka huu sikuelewi, na una baraka za kwako, nenda ukamtumikie Bwana kwa moyo wa furaha. Pigie Mungu vigelegele vya shangwe. Heri ya mwaka mpya dada yangu. Amen. Nenda. Sasa wewe kimbaombao kama mimi hata kusimama hauwezi rafiki yangu. Alafu kuna watu walio serious na wanaweza kusimama masaa 5. Nataka nikuambie kuna watu wanamtafuta Mungu. Pigie Mungu wangu makofi mengi. Haleluya. Shauri yako. Kwa muda huu ulio mchache pamoja nami naomba ufungue kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa 15. Mwanzo mlango wa 15. Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 16. Mwanzo 15:16. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 16. Na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Na kizazi cha 4 kitarudi hapa, Maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Kama Biblia hiyo ni ya kwako, naomba unisaidie kupiga mstari pale, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa, naomba niendelee kusoma mstari wa 17. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi. Naomba usome pamoja nami katika kitabu cha Hesabu mlango wa 13 mstari wa 32. Hesabu 13:32. Hesabu 13:32. Biblia inasema hivi: wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanayoikaa. Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Naomba usome pamoja nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 27 mpaka wa 38. Samueli mlango wa pili, Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 27 mpaka wa 38. Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 27, Biblia inasema hivi: Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani kwangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba ya baba yako na nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema hivi, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hakutakuwako mzee. Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hakutakuwako mzee milele. Tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kukupofusha macho na wa kuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Na hii ndiyo ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata wana wako wawili, Hofni na Finehasi. Watakufa wote wawili katika siku moja. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyonayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele.
Kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakayesalia katika nyumba yako atakwenda kumsujudia apate kipande kidogo cha fedha na mkate mmoja, na kumwambia, tafadhali unitie katika kazi mojawapo ya ukuhani nipate kula kipande kidogo cha mkate. Hebu soma pamoja nami katika Mithali mlango wa 12 mstari wa 3. Mithali 12 mstari wa 3. Mithali 12 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: mtu hatathibitika kwa njia ya uovu. Mtu hatathibitika kwa njia ya uovu. Shina la mwenye haki halitaondoshwa kamwe. Shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe, bali mtu hatathibitika kwa njia ya uovu. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, unatupenda upeo, unatuwazia mawazo ya amani. Na asante kwa ajili ya kanisa asubuhi ya leo unalopenda kusema na mioyo yetu. Seme na kila mtu kwa lugha yetu ya nyumbani kwetu. Seme na mioyo yetu, tunatamani kusikia kutoka kwako. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulibariki neno lako. Amen. Mabibi na mabwana, asubuhi hii ya leo, chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu, katika mafundisho yetu ya mwaka huu ya siku chache ya kuweka msingi wa kutembea nao katika mwaka huu, chini ya kichwa kinachosema angalia sana usiipungukie neema ya Mungu. Angalia sana usiipungukie neema ya Mungu. Na hapa tumeangalia jana na leo pia juu ya neno la Mungu linalosema ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi ni chumvi ya dunia. Tumekuwa na mambo matatu ambayo tunakiri kutembea nayo katika mwaka huu. Kwanza ni kufanya kazi kwa bidii. La pili ni nidhamu binafsi, na la tatu ni kuwa na mtazamo chanya pamoja na uwezo binafsi. Haya tumeangalia sana usiku ule wa tarehe 31. Na jana tumeangalia juu ya ninyi ni chumvi ya dunia. Na sitaki kufanya revision kwa sababu tunaandalia hizo DVD, unaweza ukatupata hata pia kwenye YouTube. Nataka kukomboa muda kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kuitumia teknolojia vizuri. Na mambo tunayopaswa kujifunza ni mengi, siwezi kurudia kila kitu. Lakini hapa nina jambo moja tu asubuhi ya leo. Tunatafakari juu ya ujumbe ulioko pale unaosema ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini kwenye bracket pana maneno machache pale, anasema uovu wa Waamori na wana wa Eli ulipotimia. Tulikuwa na hoja ya kitheolojia jana tuliyokuwa tunajaribu kuichanganua na tumeangalia kwa kirefu, kwa kina juu ya kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6. Na jana tukazungumza ya kwamba kama ni mtu alikosa, kwa nini Mungu kuteketeza wanyama na wadudu na vitu vinavyotambaa? Kwa nini vitu vilivyo duniani vikaingia kwenye hukumu ambayo mwanadamu ndiye amekosa? Kwa nini wakati wa Sodoma na Gomora mpaka wadudu na mende waliteketea? Kwa nini vitu vikateketea wakati mwanadamu ndiye amekosa? Majibu yaliyoko hapa ya kimsingi ni kwamba mwanadamu ni chumvi ya dunia. Na tulikuwa tukizungumza juu ya divine connection, mahusiano na muunganiko wa kimungu uliopo kati ya mtu mwanadamu na vitu vilivyo chini yake. Namna ambavyo kwa namna ya kipekee kabisa vitu ambavyo viko kwenye uwezo wa mkono wa mwanadamu vilivyo chini yake, ikiwa ni uchumi pamoja na fedha na vitu vyote vinavyoonekana na pengine hata visivyoonekana kama fursa Nafasi na vyeo na mamlaka, vyote vinategemea sana chumvi iliyoko ndani ya mtu, kwa sababu wewe ni chumvi ya dunia. Bwana asifiwe. Leo tunataka kuzungumza kidogo juu ya uovu unapotimia. Na pengine jana tulipokuwa tunaongea, unaweza ukafika mahali ukasema, ukaaju pamoja nami kitheolojia tu, kwamba mbona kuna watu wenye dhambi na wanafanikiwa, inakuwaje? Sasa nataka niende na wewe taratibu na uweze kuelewa kile ambacho nataka kuzungumza hapa. Na bahati nzuri watu ambao wenye dhambi wanaweza wakafanikiwa lakini wasibarikiwe, kwa sababu mwisho wao ni mwisho mbaya. Halo? Na kuna tofauti kubwa kati ya baraka na mafanikio pia. Lakini hapa nazungumza juu ya uovu kutimia. Namna ambavyo uovu unapotimia, uovu wa Waamori ulipotimia. Biblia inasema Mungu alizungumza na Ibrahim akamwambia na kuweka agano naye juu ya kumkabidhi nchi ya Kanaani ambayo ni Israeli leo. Wale ambao mnakwenda Israeli, ndio hapo ambapo Mungu alikuwa anataka kuwapa wana wa Israeli wakati ule. Na Mungu akamwapia Ibrahim, akafanya naye agano kwenye hicho kitabu cha Mwanzo ambacho tumekisoma. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alikitamka cha msingi na cha kitheolojia asubuhi ya leo ambacho ningetamani sana tuweze kutafakari kwa pamoja. Mungu akamwambia Ibrahim, nitakupa nchi hii. Nchi ile ilikuwa inakaliwa na makabila ambayo tumesoma pale, Wagirgashi, Waamori walikuwa wanakaa, Wahiti, wametamkwa makabila zaidi ya 7. Na nchi ilikuwa occupied, nchi ilikuwa imejaa hao watu. Ni hodari wa vita, ni watu wenye nguvu. Na Mungu anaweka agano na Ibrahim, anamwambia Ibrahim, nitakupa nchi hii, utakaa vizazi na vizazi, watu wako watakuja watakaa hapa. Lakini miaka 450 utakwenda Misri, utatumika katika utumwa ulio mgumu, na watoto wako watateseka katika nchi ya Misri. Lakini baadaye nitakutoa katika nchi ya Misri na mali mengi. Ninakupeleka Misri kwa miaka 450 kwa sababu moja tu, uovu wa Waamori haujatimia bado. Sasa nataka tuende taratibu ya kwamba Mungu anahitaji nchi awape wana wa Israeli, lakini hawezi kuwapora. Mungu sio mporaji wala sio mnyang'anyi. Shetani ndio mnyang'anyi na muuaji na jambazi na mwizi anayekuja kuiba na kuvunja na kuchinja. Lakini Mungu sio mporaji. Anamwambia Ibrahim, mimi ni Mungu mwenye haki, nchi hii nitakupa, lakini uovu wa Waamori haujatimia bado. Kuna kipimo cha uovu wa Waamori utakapotimia automatiki, kwa sababu dhambi ni kama driving force. Dhambi ni driving force. Dhambi ni driving force, ni nguvu au ni msukumo wa ndani wa kumtoa mtu kwenye baraka zake, kwenye nafasi yake, kwenye fursa, mahali ambapo yupo. Unasema mchungaji, unasemaje? Nenda kamuulize Adam kwamba dhambi ndio iliyomsababisha kufukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Mungu aliyekuwa na close relationship na mwanadamu mpaka akafika mahali akaweka ukuta wa moto na upanga uliokuwa unazunguka kwenye bustani ya Edeni. Kwa hivyo Mungu anamwambia Abraham, watu hawa watatoka, lakini ni lazima niwaache kwanza uovu wao upate kutimia. Maana uovu unapotimia kwao, automatic nchi itawatapika, nchi itawakataa. Fursa za kukaa kwenye hii nchi ijayo maziwa na asali wataipoteza. Punga mkono wako pamoja nami. Ndio maana natamani hata dakika moja ya mwaka 2017 sio ya kupoteza, sio ya kupoteza katika maisha ya kwako. Washindi wangenisaidia kumpigia Mungu makofi. Haleluya! Nataka niseme hivi, uovu wao ulipotimia ulichukua miaka 450. Wanafanya dhambi, wanazini, wanaiba, wanafanya dhuluma, wanafanya kila kitu. Kumbe kadiri wanavyofanya dhambi ni kwa kadiri nchi inavyozidi Kuwatoa. Ardhi inawakataa, utajiri, maziwa na asali vinawakataa, kwa sababu mtu anapofanya dhambi, kumbuka ninafundisha juu ya neno linalosema ninyi ni chumvi ya dunia. Wewe ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiharibika haina namna ya kutiwa, ya kurekebishwa, na ninyi mtatiwa chumvi kwa moto. Halo? Kwa hivyo Biblia inasema miaka 450 baadaye Musa amewatoa wana wa Israeli kutoka Misri na akawatuma wapelelezi katika kitabu cha Hesabu. Akawatuma wapelelezi wakaenda kuipeleleza nchi. Walipofika kuipeleleza nchi, wale wapelelezi wakarudi na habari mbaya. Wakawaambia wana wa Israeli, nchi ile tumeenda kweli ni njema sana, ina maziwa, ina asali. Walichukua mpaka na mizabibu, wakamwambia chukueni na mizabibu hii muione nchi hii. Lakini shida tuliyoiona ndani ya ile nchi inawatapika wenyeji wake, au inawala wenyeji wake, kwa maana ya kwamba uovu wa Waamori umetimia. Wale wakaona wale watu ambao wanakaa kwenye hiyo nchi ni kama vile ambavyo unaweza ukasikia mtu akikwambia kiwanja hiki kinauzwa au nyumba hii inauzwa, lakini ina majini. Alafu na wewe umeokoka unasema kama ina majini na watu wakikaa kwenye hiyo nyumba wanakufa, sina haja ya kwenda. Sikiliza nikwambie, uovu wa watu waliokuwa wanakaa kwenye hiyo nyumba umetimia. Wewe ukipaswa, ukistajika kwenda, wala uhitaji kuuliza. Unaambiwa hapa kwenye hii frame iko barabarani, iko mahali pa biashara, na unataka kufungua ofisi. Alafu unafika hapo unasikia watu wakikwambia usiku watu wanapigwa, kila anayefanya biashara kwenye hii ofisi hawezi kufanikiwa. Hiyo ni fursa ya kwako. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Sasa na hawa wameenda wakakuta watu kule ndani wanakaukiwa wenyewe tu, nchi na wala wenyeji wake. Wakarudi wakasema, kwanza pale pana laana. Hakuna mahali palipo na laana. Mtu anapoingia mahali, yeye ni chumvi. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Hata Kariakoo hii mnayoiona hapa mnaposali leo, hapakuwa hivi. Palikuwa pamepinda balaa. Hapa nilipangwaga hapa nikakuta watu wanaishia hapa. Yaani ibada ya kwanza watu wanaishia kwenye hiyo corridor hapo katikati hapo. Ndio na ripoti hapa. Nilikuwa mwembamba na shingo nyembamba kama ya twiga hapa. Na nilipofika tuko wachungaji wawili. Tukifika hapa kila mtu anauliza, hivi pale mnakaaje pale Kariakoo? Hivi wamekupelekaje pale? Pale unakaaje? Lakini nataka nikwambie, within a very short time chumvi imekolea. Hatuzungumzii ibada ya Jumapili, tunazungumzia ibada ya kila siku, na hatuna mahali pa kuweka watu. Kwa nini? Chumvi imekolea. Mabibi na mabwana, mahali ulipo wewe ni chumvi. Kama watu wanasema biashara hii hailipi, ni wao hailipi, kwako italipa. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Watu wanasema nyumba hii haifai, kwa watu wengine haifai, kwako itafaa. Wako wapi watu wanaopokea upako asubuhi ya leo? Nasema wewe ni chumvi ya dunia, wewe ni chumvi ya dunia. Wale waliposema nchi na watafuna wenyeji wake, alisimama mtu anaitwa Joshua mwana wa Nuni akasema, ni kweli tumeona watu wakiliwa na nchi hii na watu wakiwa kwenye laana, lakini Bwana ameondoka katikati yao. Bwana yuko pamoja nasi, twende tukaipandie nchi hiyo, ni ya kwetu, Mungu ametupa. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Kwa hiyo usije ukasikiliza mambo ambayo mtaa unazungumza, sikiliza mambo ambayo mbingu zinasema. Kama kuna washindi hapa wangenisaidia kupiga makofi. Piga, sema haleluya. Mimi napangwa usharika huu, naambiwa usharika wa sokoni. Pale sokoni ukipewa daftari la kuandika wasumbufu sokoni utaandika wangapi? Sokoni unaenda kufanya nini mchungaji? Kwa nini wamekupeleka sokoni? Kwa nini wasingekupeleka huko? Nataka nikwambie kutoka hapa sokoni tuna ekari 120 huko Bagamoyo, tunajenga mavituo, tunasonga mbele. Leo sio sokoni, leo ni kivukoni, leo ni shule ya uponyaji, leo ni mahali penye neema. Wako wapi watu ambao wananielewa?
Wewe ni chumvi ya dunia. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie wewe ni chumvi ya dunia. Kama umeolewa kwenye ukoo wenye laana, usiogope kwenye huo ukoo, bado wewe ni chumvi ya dunia. Bado wewe ni chumvi kwenye huo ukoo. Watoto wako watakuwa chumvi, uzao wako utakuwa chumvi, kazi yako itakuwa chumvi. Kama kuna ofisi ambaye haieleweki, watu wanafukuzwa kazi, usihangaike na historia ya hiyo ofisi, just go there, kwa sababu wewe ni chumvi ya dunia. Sijawaona washindi hapa, wangepiga makofi mengi, wangepiga sema wewe ni chumvi ya dunia. Kama watu wanakimbia, wakati wanakimbia wewe nenda pale wanapokimbia. Yaani watu wanatoka wana hofu zao, songa pale pale wanakokimbia, wewe nenda hapo hapo, kwa sababu wewe ni chumvi ya dunia. Mambo ambayo yamefichika Jehova atakupa. My God, my Lord. Nawaambia vijana ambao mko hapa, watu wanawaambia maisha ni magumu. Hakuna cha maisha magumu. Kama ni maisha magumu kwao, kwako haitakuwa maisha magumu. Wako wapi vijana kwenye ibada hii? Watu wenye maono wanaosema mimi ni chumvi ya dunia. Inua mikono yako, piga makofi ya shangwe, piga vigelegele. Haleluya, haleluya tena. Wako wapi chumvi ya dunia? Mahali panapokufa nenda katie chumvi hapo. Mahali penye mapoza nenda katie chumvi hapo. Mahali ambapo watu wanamangamanga nenda katie chumvi hapo. Wewe ni chumvi ya dunia. Usiogope kwenda mahali popote. Wewe mwenyewe fanyika chumvi. Ukihamishwa, transfer, sijui umetolewa mahali pamoja kwenda mahali pengine, don't worry about that, kwa sababu wewe ni chumvi ya dunia. Pale ulipoenda hapo hapo patakwenda kukolea chumvi kwa jina la Yesu, hapo hapo. Mimi ningekuwa nawaambia wachungaji ya kwamba hata mchungaji ukihamishwa ukapelekwa wapi, just go there, kwa sababu wewe ni chumvi. Kama ni padri, wewe ni chumvi, na hakuna mbali. Kwa taarifa yenu, watu walikwenda Samunge kwenye kikombe cha babu, watashindwa kwenda wapi ambako pana upako? Upako uliwasababisha watu wakamfuata Yohana porini. Nataka nikwambie, popote pale ambapo unaenda ukiwa chumvi, patakolea. Nataka niwatie moyo watu wa ibada ya Morning Glory. Yaani lazima ufike mahali wewe uwe kama kijiti cha muogo. Ukitupwa mahali wakifikiri wamekufunika, wamekufukia, ndio unachipuka kwa sawa sawa. Yaani ndio unainuka tena kwa upya. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Wale ambao wanasema, oh, tumemmaliza. Haujanimaliza. Mie ni kijiti cha muhogo. Pale uliponitupa, kesho utakuta nimeota, kesho utakuta nimechipua, kesho utakuja kuchuma kisamvu na muhogo. Ayayaya, piga makofi ya shangwe, sema haleluya. Manake kuna mabingwa wanakufitini hapa kwenye kampuni ufukuzwe kazi, halafu wanasema tumemmaliza. Haujanimaliza. Mie kijiti cha muhogo, ukimpiga chura teke umemwongezea mwendo. Wewe unafikiri umemmaliza, kumbe umeniongezea fursa. Nataka nikwambie haujamalizwa na watesi wako, wamekuongezea fursa. Washindi, piga makofi, sema haleluya. Biblia inasema wana wa Israeli wakaingia nchi ya Kanaani. Maukuta ya Jeriko yalianguka yenyewe bila kupigwa bomu. Maukuta ya Jeriko yalianguka yenyewe bila kupigwa bomu, kama unasukuma mlevi chini. Kwa nini? Uovu wao umetimia. Mabibi na mabwana, wana wa Eli. Eli alikuwa kuhani na Eli anatokana na uzao wa Haruni. Mungu alimwambia Musa, nikusanyie fimbo 12 uziweke madhabahuni kwenye sanduku la agano. Na kule madhabahuni ile fimbo itakayochipua maua ndipo utakaponitawazia mtu huyo awe kuhani mbele yangu, na uzao wake utakuwa makuhani daima. Biblia inasema hivi, wana Waisraeli wakakusanya zile fimbo zikawekwa madhabahuni, na fimbo ya Haruni asubuhi ilikuwa imechipuka maua ya mlozi na imezaa matunda, maua, fresh flowers like this one. Mungu akasema huyu atakuwa kuhani wangu wa daima na milele. Eli kuhani, Haruni akavalishwa mavazi ya kikuhani. Baadaye Eli akaja kuwa kuhani baada ya Haruni. Uzao Walawi. Walawi wakaitwa ni watu wa madhabahu daima. Biblia ninayosoma inaniambia huyo Eli akawa na watoto, wakafanya dhambi, wakafanya uasi, wakatenda mambo ya ajabu, wakachafua madhabahu, uovu wao ukajaa. Kama anavyosema dhambi, kuna connection kubwa kati ya utakatifu na vitu ulivyo navyo, kati ya haki na vitu ulivyo navyo. Lakini dhambi ni driving force ya kumuondoa mtu kwenye position alionayo. Walipotenda dhambi, wakafanya zinaa, wakadharau, wakawa na kiburi, hawakwenda kwa uchaji, wakaipiga teke madhabihu ya Mungu madhabahuni, wakafanya uasi katika kanisa, wakaingiliwa na roho ya Jezebel, Jezebel spirit in the church, roho ya zinaa kanisani. Wana wa Eli wakafanya dhambi. Pale walipokuwa wanafanyia dhambi, kuna mwanamke mmoja tasa, jina lake ni Hana, anakuja kwenye ibada. Mke wa Eli hakuwahi kutamkwa kwenye hii Biblia kwa sababu alikuwa ni mwanamke sio muombaji, aombei watoto wake, mama mchungaji bogus, ni kula sadaka tu. Na kuna mama mchungaji bogus, ni kula sadaka tu. Kuuliza mumewe wameleta fungu la 10 leo, hajui kuomba, hajui kutafuta uso wa Mungu, hamuombei hata mumewe wala watoto. Amekaa hapo kuuliza shukrani na mafungu ya 10. Mpone kwa jina la Yesu. Mama wachungaji mabogas, muokoke. Biblia inasema huyo mwanamke hakuwahi hata siku moja kutamkwa, hata jina lake hatulijui. Lakini kuna mwanamke from nowhere, ni tasa, hajawahi kuzaa, jina lake ni Hana. Kila wiki, kila mwezi, kila sabato, kila sikukuu anakuja madhabahuni na sadaka na maombi ya machozi. Hana mtoto. Pale pale walipokuwa wanafanyia ngono na uzinaa na kuchafua sadaka, ni hapo hapo Hana alipiga magoti akaomba peke yake, akapata mtoto wa kiume, jina lake ni Samueli. Kama kuna washindi hapa wangenisaidia kupiga makofi ya shangwe. Wale wanazini, Hana amekuja na sadaka. Mama mchungaji anapaka lipstick, eye stick, anafuga kucha, anatengeneza majuisi hapo, anakula masadaka ya kanisani, amenenepeana, hawezi kuamka hapo kitandani, kiumbe mzito, mvivu. Lakini kuna mwanamke anatoka nchi za milima ya Rama, anakuja kwenye madhabahu kutafuta uso wa Mungu. Hao ndio watu tunaowatafuta alfajiri ya leo. Hao ndio watu ambao tunawatafuta waombaji. My God, my Lord. Wale watoto wa Eli wakafanya dhambi, waka lose their position, wakapoteza nafasi zao. Mungu akamwambia, akamtuma nabii, akaenda akamwambia Eli, ni kweli niliapa nikasema utakuwa kuhani milele na uzao wa Walawi watakuwa kuhani milele, lakini leo na withdraw ile ahadi niliyoweka. Uovu wenu umejaa na mna lose position zenu. Badala ya kula bure, kula sadaka kanisani na kuletewa vinono. Na enzi hizo watu walikuwa wanatoa sadaka, ni sheria. Mavidari anakuja, sijui madude gani, mamng'ombe, mambuzi. Kulikuwa zamani jamani. Sasa maisaka tumekuja kuwa wachungaji siku hizi, siasa, katiba, kanuni. Uchungaji zamani. Halo. Halo, punga pamoja nami. Sasa wanakula kila kitu pale. Mungu akamwambia vyote na viondoa, badala yake mtakuwa vibarua. Wakabadilishiwa position Ya kula bure, ya kula vinono, ya kuwa madhabahuni, ya kuheshimika. Wakipita masokoni watu wanawapisha, ni makuhani, walikuwa na mavazi yao rasmi. Kule wakaambiwa badala ya kuwa kuhani na kula bure, mtakula kwa kibarua, mtafanya kazi ya kupasua kuni, mtafanya kazi ya kibarua, mtakuwa mnaomba kipande kidogo cha mkate. Yaani kipande kidogo cha mkate ndiyo malipo mtakayopata duniani. Hamtazeeka, mtakufa mkiwa vijana. Na ishara, wewe na watoto wako mnakufa within the same day. Siku moja mtakufa wote wawili, wote watatu, Hofni na Finehasi, na wewe utakufa. Na siku moja kweli Eli alianguka akavunjika shingo, sanduku la Bwana lilipochukuliwa na watoto wake wawili wakauawa kwenye ile vita. Shida anayotaka kuzungumza hapa, nasema namna ambavyo dhambi ni driving force, ni nguvu ya kumsukuma mtu atoke kwenye position yake. Ukiona unafanya dhambi, ujue ni karibu unapata hasara, ni karibu unaondoka kwenye hiyo ndoa, kwa sababu once unapofumaniwa na habari ya ndoa yako imeishia hapo hapo. Yani ujue tu kwamba unapofanya dhambi kuna vitu ambavyo unavifunga automatic na unatoka. Sihubiri juu ya dhambi kana kwamba ni sio tu kuepuka moto wa jehanamu, mbali na kuepuka moto wa jehanamu, lakini hapa duniani haina budi kutiwa chumvi kwa moto. Punga mkono wako pamoja nami. Manake walokole hamtaki kuhubiriwa dhambi, mnataka kuhubiriwa kubarikiwa barikiwa tu. Na hapa lazima unielewe sawa sawa. Dhambi itakufukuza kwenye position ulionayo. Inatosha. Dhambi ni driving force ya kukupeleka kwenye hasara, ya kukupeleka kwenye balaa, ya kukupeleka kwenye mkosi, ya kukupeleka kwenye shida kubwa katika maisha ya kwako. Unaniambia mchungaji, unasemaje? Kuna waziri mmoja wa nchi za Afrika Mashariki. Waziri mmoja wapo wa nchi za Afrika Mashariki. Afrika Mashariki ina nchi kadhaa, sio zimeshafika 5, sio 6 sasa hata sikumbuki vizuri. Lakini ni waziri mmoja wapo wa nchi za Afrika Mashariki. Alikwenda bungeni akiwa amelewa. Baada ya uteuzi wake tu, ulikuwa si ni miezi mitatu, si miezi miwili, si miezi mingapi. Ameteuliwa tu, ameenda bungeni, amepiga pombe. Piga viroba sawa sawa, hatuelewi alichanganya na bangi au ni kitu gani. Lakini huyo waziri wa nchi za Afrika Mashariki akafika pale, anaulizwa maswali bungeni, anacheza tu. Unajua wewe ni my best friend wa nchi za Afrika Mashariki. Mnawezekana mkamfahamu au msimjue, mtaenda kumsearch kwenye mtandao. Lakini akiwa pale, kwa sababu ya bia, alipoteza nafasi yake ya kuwa waziri na kubeba fedheha. Unaonaje unaporudi nyumbani umefukuzwa uwaziri kwa sababu ya kiroba? Pale barabarani unagongaje mlango kwa mkeo? Unaendaje kwa watoto? Unaendaje kwenye jamii? Kwa nini? Dhambi ni driving force ya kumuondoa mtu kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ndio maana wana wa Israeli walianguka, wana wa Israeli walienda wakaitamalaki nchi ya Waamori. Lakini Mungu anaposema na dunia akasema, ndipo Mungu akaipiga dunia na kuiteketeza, kwa sababu vitu vilivyo chini ya mbingu vinaweza vikatiwa unajisi. Sasa wana wa Eli wakafukuzwa kuwa makuhani, wakaondolewa, wakawa vibarua. Lakini Biblia ninayosoma inaniambia juu ya mwanamke mmoja aliyekuwa tasa, ndipo alipoingia nyumbani mwa Bwana akaomba, akalia kwa machozi, ndipo Mungu akampa mtoto, akampeleka kanisani kumtoa sadaka mzima mzima kama alivyo, akamwacha huko, akaondoka bila kujali ya kwamba atapata mtoto mwingine au hatapata, lakini aliweka nadhiri, ukinipa mtoto nitakutolea Mungu. Nimenyanyasika kwenye utasa, nimesemwa na mke mwenza, nimenenewa mabaya, ukinipa mtoto nitakutolea Mungu. Alipofika pale akamwacha. Ndipo Mungu alipomuita Samueli mara tatu, akamwambia Samueli, ninakupaka mafuta, utakuwa kuhani mahali pa Eli. Na ndipo huyo Samueli akawa kuhani mahali pa Eli, akasimama kwenye madhabahu ya Mungu. Ndiye Samueli aliyemtawaza Daudi, ndiye Samueli aliyeandika katiba, ndiye Samueli aliyesimama akatoa hotuba, akawaambia watu, mimi nimesimama kwenye ukuhani, nimekuwa kuhani na mwamuzi wa Israeli. Hakuwa kuhani peke yake, alikuwa kuhani na mwamuzi wa Israeli. Kwa nini? Alichukua nafasi. Mabibi na mabwana, nataka nihubiri neno moja hapa asubuhi ya leo. Tafadhali fungua pamoja nami kitabu kile cha Mithali, ule mlango wa 13 mstari wa 22. Mithali 13:22. Siwezi kumaliza kuhubiri kama sijazungumza juu ya huo mstari. Mithali 13 mstari wa 22. Mithali 13:22. Biblia inasema hivi: mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa wenye haki. Naomba nirudie tena. Mtu mwema wa ibada ya Morning Glory atawaachia wana wa wanawe urithi, lakini mali ya mkosaji huwa akiba ya wenye haki. Ndipo ninaposimama kwenye madhabahu hii, ninataka niwaambie ninyi mlioko hapa ya kwamba ni chumvi ya dunia. Vitu ambavyo unavyo, biashara unayofanya, project ulionayo, usiogope, hautafilisikia hapa, lakini itakwenda kwa mwanao, itatoka kwa mwanao, itakwenda kwa mjukuu wako. Wako wapi wanaopokea? Nasema tena pokea, nasema tena pokea, nasema pokea. Piga makofi ya shangwe, piga vigelegele, piga makofi mengi yanayoeleweka, piga Yesu asikie. Mabibi na mabwana, kama kuna watu wanakusubiri ufilisike, wewe hautafilisika wala mtoto wako hatafilisika. Biblia inasema paka na wajukuu, kutoka baba paka mjukuu na vitukuu, wewe utaendelea kubarikiwa. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Biblia inasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukitangatanga kuomba chakula. Washindi wangepiga makofi. Wako wapi wenye haki wa ibada hii asubuhi? Nataka niwaambie, mtawaachia wana wa wana urithi, mtawaachia wana wa wana urithi. Hiyo roho inayosema na wewe ya kwamba unafilisika, hakuna kufilisika mtu hapa, hakuna kufulia, hakuna kushindwa maisha, hakuna kuharibikiwa. Wako wapi watu wanaopokea huo unabii asubuhi ya leo? Haya, ya, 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 ya. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, wanaopokea urithi wa Bwana. Nasema tena pokea, nasema tena pokea. Piga makofi, sema haleluya. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninatabiri upako ulionao ni wa kwako na watoto wako na wajukuu zako. Kama kuna watu wanaosema wanajifanyafanya na mama yao, ngoja afe. Hata kama ukifa bado piga. Hivi haujawahi kujua ya kwamba kuna watu wengine hata kama mmezaliwa mmenyonya ziwa moja, wanakaa hapo wanasema mnaringaringa, hizo akili ni za baba yenu, ni za mama yenu, ninyi mtakoma. Ngoja siku mama yenu akiletwa na boksi hapa mtafulia. Hafuli mtu hapa. Upako unatoka kwako unaenda kwa watoto, unaenda na kwa wajukuu wako. Wapi wanaopokea? Nasema pokea, nasema pokea. Hebu nisaidie kuwashika watu wanne watano, waambie upako huu ni mpaka mjukuu. Ndio, mwambie ni mpaka mjukuu. Kama ni injili mpaka mjukuu, kama ni baraka ni mpaka mjukuu, kama ni biashara mpaka mjukuu, kama ni elimu mpaka mjukuu, mpaka wana wa wana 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 wana wa wana. Wako wapi washindi hapa? Piga vigelegele, sema haleluya. Nisaidie kupiga high five, waambie wana wa wana, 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 wana wa wana. Ubariki uzao wako, bariki uzao wako. Wana wa wana, wana wa wana, wana wa wana, wana wa wana, wana wa wana. Nawapa pole, nawapa pole waliokuwa wanasubiri kufulia. Hafulii mtu hapa. Kila siku ni mpya, kila siku ni mpya. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Lakini una swali ulikuwa unajiuliza moja tu. Kwa nini wenye haki, kwa nini wenye dhambi hata wakafanikiwa? Mchungaji, mbona tunaona fulani mambo yake tunamjua kabisa anashinda baba, mbona amefanikiwa? Majibu yako pale, anasema bali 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 mali ya mkosaji, Mali ya mkosaji ni akiba ya wenye haki. Mali ya mkosaji ni akiba ya wenye haki. Kama Eli na mkewe walikuwa wanafikiri wametoa sadaka, wamefungua akaunti za euro, wamefungua akaunti kwa sababu usharika uwe na pesa. Waliweka akiba kwa ajili ya Hana aliyekuwa amepinda na Samueli aliyekuwa amepinda. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa? Anasema bali kufanikiwa kwa wakosaji, mali ya wakosaji ni akiba ya wenye haki. Na mimi nataka nikwambie, ukiona hakuna fursa popote, usifikiri hakuna fursa. Kama wanafanya dhambi wanadamu, wenye haki watateka nyara kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna watu ambao wananielewa wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Unaangalia hivi unasema mbona kila mahali pamejaa? Hata Israeli akitoka Misri, nchi zote zilikuwa zina wenyeji. Hata hiyo waliokuwa wanaenda ilikuwa uraia wake ulikuwa ni Waamori. Lakini nataka nikwambie, kadiri walivyolima mashamba, kadiri walivyofuga mizinga ya nyuki, wakaanzisha na project ya nyuki, watu wakatengeneza wakazalisha asali, ng'ombe wa maziwa kutoka Israeli, mbuzi wa maziwa kutoka Israeli, project za serikali, wakaandika mikataba, wakaistawisha nchi, kukawa na mifereji na umwagiliaji. Wanaamini ya kwamba ni ya kwao, kumbe uovu wao umeshajaa. Kuna taifa nyonge, kuna tasa, kuna waombaji wanatoka mahali fulani. Mabibi na mabwana, nataka niwaambie waombaji mlioko hapa, kama Hana, kuna mahali ambapo Jehova anawapeleka, kuna akiba imewekwa. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Nasema kuna akiba imewekwa, kuna akiba imewekwa, kuna akiba imewekwa. Time is over. Muda umeisha. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Mtu mwema, mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa wenye haki. Mabibi na mabwana, na kuita hapa mbele asubuhi ya leo kabisa, ufike hapa kwa machozi mengi. Unataka kujiweka wakfu mbele za Mungu asubuhi hii ya leo, lakini Mungu amesema na wewe, alafu unaona kila mahali unasoma, unafikiri ya kwamba madigrii unayopata, elimu unayopata ni kwamba haiwezi kutokea ajira, kwa sababu kila mahali ajira zimejaa. Wala usiogope. Akiba ya wenye dhambi na mali ya wakosaji ni akiba ya wenye haki. Mungu atatengeneza position ya kwako. Kuna nafasi ya kwako. Kuna mambo ambayo unatembea nayo unaona umesongwa, njoo hapa mbele, tunataka kuomba kwa ajili yako. Lakini kuna mahali ambapo unasikia dhambi inakushtaki na unajua kabisa ni kwa sababu nili mess up somewhere na leo napita kwenye mapito haya. Njoo hapa mbele, rehema ya Mungu ingalipo. Kuna mahali umekosea, unasikia kushuhudiwa ndani, njoo hapa mbele. Na tutakwenda kuomba kwa ajili ya ahadi ya Mungu. Mungu awakumbuke watoto wetu. Hata tunapotoa sadaka, hebu wataje na watoto wako, watoto wako na wana wa wanao, wana wa wana ni mpaka vilembwe na vitukuu na uko mbele ya safari mlolongo, vizazi elfu, Biblia inasema. Mungu aubariki uzao wako. Watoto wako hawatakujutisha, hautajuta katika uzao ulionao. Nataka, kuna watu wengine wanatembea chini ya hasara. Ninaona Mungu akiondoa hasara asubuhi ya leo. Hasara na kufilisika. Hasara na kufilisika. Wewe mwenyewe tu huamini ya kwamba hata hiyo biashara pengine itakufia kwenye mikono yako. Biblia inasema biashara haitakufia kwenye mkono wako, itakwenda kwa wana wa wanao. Hiyo ni ahadi ya Mungu asubuhi ya leo. Kama kuna mtu anayetembea kwenye hasara, njoo hapa mbele. Roho ya hasara ambayo imekutafuna, unaona kufilisika, unaona ufukara huu hapa. Wewe sio mtu wa kufukarika. Wala usifanye vitu kwa pupa. Fanya vitu kwa kuweka takwimu za mbali. Yani uweke mipango ya muda mrefu. Usibabaike kama mtu unakufa kesho. Usibabaike kama mtu unafilisika kesho. Usibabaike kama kesho kunatokea changes.
Hakuna changes kwa mtu wa Mungu. Hakuna changes kwa mtu wa Mungu kwamba unafika mahali pa kufukarika. Never. Njoo hapa mbele, simama kwa miguu yako, inua mkono wako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa ajabu. Ninasimama mbele za uso wako. Mimi ni mwenye dhambi, yamkini nimekutenda dhambi. Ninaomba unirehemu Bwana. Ninaungana na malaika na maserufi na nguvu za mbinguni. Ninaomba msamaha kabisa. Unioshe kwa damu yako ya thamani. Nguvu yako ya kimbingu na ikae pamoja nami. Damu ya Yesu Kristo ikinenea mema. Asante kwa sababu umesema nami waziwazi ya kwamba haki yako inakaa. Na mwenye haki, mtu mwema, atawaachia wana wa wanawe urithi. Baba, ninasimama mbele za uso wako na unifanye kuwa mwema leo. Ninaungama na kutubu kila aina ya shina la uasi na dhambi, hata kama ni dhambi ya kurithi, hata kama ni dhambi ya kurithi kutoka kwa baba zangu, naam, katika maziwa ya mama yangu, ninakata hayo mawasiliano, ninavunja roho ya uasi, roho ya laana kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, na nifanyike mtu mwema. Bwana Mungu wa majeshi, nipande kama Ibrahimu, huo mzabibu mwitu ufanyike kuwa mzabibu mwema kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na roho ya uasi, dhambi na laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu leo nizaliwe mara ya pili. Uliyemwinua Hana na Samueli, niinue Bwana. Ni Samueli wa leo, ni Hana wa leo, niko kwenye hekalu lako. Yaangalie machozi yangu na kilio changu, e Bwana. Ninajua utanipa nafasi, ninajua utanipa mahali pa kusimama kwa damu ya Yesu. Ijapokuwa macho yangu yamekata tamaa, lakini leo ninasimama kwako. Ninawaombea na watoto wangu na uzao wangu, wana wa wana, e Bwana, niwaachie urithi. Ninasimama hivi leo kwenye madhabahu hii na roho ya ufukara, roho ya umaskini, roho ya laana, ufukara wa kila namna unaofuatilia maisha yangu, roho ya hasara, roho la ajali na balaa na mauti, kwa jina la Yesu ninavunja leo, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho la hasara, roho la ukaufu, roho la jangwa, roho la ufukara, ufukara unaonifuatilia, ufukara wa kunenewa, ufukara wa kulogezewa, kila aina ya uchawi niliyoapiziwa ili kufukarika na watoto wangu watangetange na kukataa kwa damu ya Yesu. Roho ya laana, toeka sasa, toka sasa. Ufukara, toeka sasa. Umasikini, toeka sasa. Magonjwa yote, magonjwa yote kwa majina yenu, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye nafsi, toka kwenye roho, toka kwenye akili, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako mbele za Bwana, endelea kuomba. Hebu nakuomba, ombea watoto wako, wataje, bariki uzao wako asubuhi ya leo. Hata kama ni kijana, ili mradi sio padri au sister, una wito wa kuoa na kuolewa. Hebu inua sauti yako, mwambie Bwana, umesema maono niliyo nayo ni maono ya wana wa wana, sio maono ya kuisha leo, sio maono ya kuisha kesho, sio mambo ya kuisha kesho, lakini ni wana wa wana. Baba, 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 Jehova Mfalme, angalia watoto wako asubuhi ya leo, nami ninawaombea, e Mungu wa rehema, ninawafunika na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Kila mtu ambaye ameingia katika ibada hii, ninaomba juu ya kazi zake, nafasi alizo nazo, mikono yake, Mungu wa rehema, ukapate kumbariki Bwana wa mabwana, na utukufu wako uende pamoja naye. Kila mtu katika ibada hii ninawafunika na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ndipo ninapowafunika watoto wako na damu ya Yesu. Kila uhalali ambao shetani alikuwa na udai katikati yao, ninauondoa huo uhalali kwa damu ya Yesu Kristo. Ninalipa hiyo gharama na damu ya thamani. Ninakemea laana zote, vifo vya ghafla, vifo vya ghafla, matazamio ya mabaya Wale watu ambao wanatazamia mabaya katika maisha yao, wale wanaosubiri maboksi ya majeneza, Baba, ninavunja roho la mauti kwenye biashara, roho la mauti kwenye ajira, roho la mauti, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Achia hiyo biashara, achia hiyo kazi ya mikono ya mtu wa Mungu, toka kwenye kazi ya mikono yake, roho la ufukara na umaskini. Haya, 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 jivue sasa, jivue sasa, jivue sasa, jivue, toka roho la ufukara, roho la umaskini, toka, toka roho la uasi, toka kwa watoto, toka kwa wajukuu, toka kwa vilembwe, toka, toka, toka kwa vizazi vinne, toka giza, toka, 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 toka roho la kisirani, jivue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila hasara, toka hasara kwenye hilo shamba, toka hasara kwenye hili duka, toka, toka roho ya hasara, toka roho ya hasara, toka kwenye hii biashara, toka, ninakuapiza, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wabariki watoto wako, wape neema e Mungu, wainue Bwana, wape nafasi wasizozidhania, wape nafasi Mfalme, wape nafasi, wape nafasi, wape nafasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Baba, pokea dhabihu na sadaka hizi, hata uzibariki, uziponye, uzitume zifanye kazi yako. Ubariki kazi ya mikono ya watoto wako. Ubariki siku hii ya leo ya Jumanne, uso wako uende pamoja nao e Bwana. Ubariki maisha ya watoto wako, ubariki mipango yao yote, Mfalme wa amani. Ubariki juma hili e Bwana, katika siku hii ya leo na katika juma hili, damu ya Yesu Kristo ikapate kuwanenea mema. Ubariki safari zao zote, refu na fupi, wote na kazi za mikono yao. Baba, ninawatabiria faida, ninawatabiria baraka, ninawatabiria neema asubuhi ya leo, na uzao wao ukapate kubarikiwa sasa na milele. Amen. Inua mkono wako juu, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na uitwe heri na mbarikiwa. Uzao wako na ubarikiwe. Uwe na baraka ya vizazi vingi. Ubarikiwe mpaka kiwango cha wana wa wana. Mali ulionayo hautafilisika. Vitu Mungu alivyokupa hautafilisika. Kampuni ulionayo haitafilisika. Itaenda mpaka wana wa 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 wana. Mungu Mwenyezi akubariki uingiapo na utokapo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi na wapokee kwa vigelegele. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu.